Tunawashusha shusha, tunawashusha shusha, shusha wameshusha kweli. Ni nyimbo ya Diamond featuring Baba Levo anayejiita Chawa Promax wa Diamond Platnumz. Ni baada ya dakika chache nyimbo hiyo ilivyopandishwa katika mtandao wa YouTube ikawa imeondolewa. Sasa hapa kitaalam zaidi tutakuchambulia ni vitu gani au ni mambo gani yaliyosababisha au katika utabiri prediction, katika mafikirio yanayoweza kusababisha mtu aweze kuiondoa video YouTube na isionekane, isiendelee kuonekana katika jamii. Na hiki kimetokea ambapo wimbo umepandishwa na tunaamini umepandishwa katika maamuzi ambayo ni ya mtu timamu na imeondolewa katika maamuzi ambayo ni timamu. Tunajitahidi sana kufuatilia kufahamu kwamba je, ni YouTube walioondoa video wenyewe walio take down au ni management inayohusika na swala la maudhui ndani ya records label ya WCB? Hayo tutakujuza baadaye, lakini kikubwa hapa tukufahamishe ni kwa nini nyimbo hii imeondolewa katika mtandao wa YouTube. Kwanza kabisa kuna vitu vingi ambavyo unatakiwa uvifahamu kwamba mtu anaweza kuondoa video ndani ya mtandao wake wa YouTube kwa vigezo vingi sana, na pengine vigezo hivi nitakavyovitaja ndivyo vilivyopelekea content managers wa records label ya WCB waweze kuondoa video hii au YouTube waweze kuondoa video hii. Nianze na maamuzi ya mtu binafsi. Swala la kwanza ni more editing. Pengine baada ya video kuwa imewekwa katika mtandao wa YouTube, aliyekuja kuangalia aliona kwamba kuna sehemu kuna tatizo, hivyo video hiyo inahitaji marekebisho zaidi. Sasa kinachoweza kufanyika ni kuiondoa ile video, na kama unavyofahamu mtandao wa Diamond Platnumz YouTube channel yake ina wafuatiliaji zaidi ya milioni 4. Hivyo video inatazamwa na watu wengi. Sasa kinachofanyika ni kwamba inabidi wabadilishe au waiondoe ile video ili kubadilisha vile vitu, kuedit kuedit vile vitu ambavyo ni muhimu kubadilishwa, viweke katika mustakabali mzuri ambao utawafaa watazamaji, ili kuondoa zile comment za kitu gani hiki imekaa vipi. Kama unavyojua Tanzania of course ni watu wanaopenda kucomment sana, yani wanapenda kucomment sana zaidi ya ilivyo kawaida. Lakini swala la pili au sababu ya pili ni monetization. Kuna wakati kama unavyofahamu YouTube inalipa kupitia matangazo yanayowekwa, unakuwa una receive pesa au unapokea pesa katika mfumo wa dola. Kuna wakati unaweza ukaupload video, ile video japo umeselect kwamba not made for kids, haijatengenezwa kwa ajili ya watoto. Sasa ikakuandikia pale not reliable for monetization. Ghafla tu kutokana na editing na vitu vilivyomo mle, mashine au robot ile artificial intelligence imeshindwa kutambua. Na kama unavyo kwa waliobahatika kuona nyimbo ya Diamond Platnumz, unaweza ukaona mle ndani ilivyokaa, vita sio vita, uchawi sio uchawi, mambo fulani hivi yani ya kifalme falme, yani imekaa katika mtindo fulani ambao kidogo unaweza ukachanganya jamii. Sasa hayo mambo ili uweze kuyaelewa vizuri, ili uweze kuyafahamu vizuri, ni moja kwa moja kwenda kufuatilia kitu kimoja kinaitwa copyright takedown. Copyright takedown pamoja na maelezo mengi kutoka YouTube, wanatoa maelezo zaidi. Sasa video inaposhindwa kuwa reliable inabidi iondolewe kwanza, ili uangalie ni kitu gani ambacho kimefanya hiyo video isiwe reliable, kwa sababu sidhani kama Diamond Platnumz ambaye anaweka video watazamaji wanakuwa milioni 1, watazamaji wanakuwa milioni 10, milioni 30, milioni 100, aiache video hiyo bila ya kuwa na malipo. Sio kitu kizuri. Hivyo video hiyo inaweza ikaondolewa ili marekebisho yafanyike, ili ikirudishwa katika huo mtandao monetization ziweze kusoma barabara. Lakini kitu kingine ni claims. Malalamiko. Kuna mtu anaweza akatoa malalamiko kwamba pengine hakulipwa vizuri au kuna makubaliano hayajakaa sawa, akaomba video hiyo isipandishwe. Hata kama ilikuwa imeshapandishwa akaomba itolewe. Either isipotolewa ataenda kuwashtaki au atafata sheria nyingine au atafanya kitu ambacho pengine kitawakosti wao. Kwa hiyo inaweza ikawa sababu pia ya video hiyo kuondolewa, kutolewa. Pengine kuna location ilitumika haijalipiwa. Sasa mwenye location anaomba video hiyo Iondolewe mapema au pesa ilipwe kwanza. Sasa na kabla pesa haijalipwa anaweza akatoa masharti kwamba video hiyo iwe mute, iondolewe ndo pesa ilipwe alafu iruhusiwe kuachiliwa. Sasa kitu kingine zaidi ni tunasema ni extra things, vitu vingine zaidi ambavyo vinaweza vikatokea na kuzuia video hiyo isiendelee kuonekana katika mtandao wa YouTube kuhusiana na wahusika wao wenyewe. Ni masuala kama hayo, monetization, more editing, claims na extra things. Lakini tukirudi kwa upande wa YouTube, ni kwa nini YouTube pia wana uwezo wa kuondoa video yako? Kitu cha kwanza ni inappropriate content, yani maudhui yasiyo rafiki kwa watazamaji. YouTube ikigundua kwamba maudhui ulioweka sio barabara kwa watazamaji au sio rafiki kwa watazamaji, basi ina umuhimu au ina mamlaka yote ya kuondoa video husika, kwa sababu management yote ya mitandao wanayo wao na control zote wanazo wao. Kwa hiyo kitu cha kwanza ni inappropriate content. Ya, wakiona content ulioweka haiko vizuri kwa ajili ya watazamaji, basi wana uhakika au muhimu kabisa mkubwa wa kuiondoa na mamlaka kubwa kuiondoa video yako. Lakini pia kitu kingine ni terms of services violation. Terms of service violation, kukiuka vifungu vya utoaji huduma au kukiuka vifungu vya huduma, kwamba YouTube imetengeneza ina sheria zake na taratibu zake za huduma inayotolewa mtandao kwenye kupitia mtandao wao wa YouTube, ambao YouTube ipo chini ya Google pia. Ndio maana ukiangalia Google, vitu kama hivyo, Facebook na vitu vingine vyote vina mahusiano na YouTube. Sasa video inaweza ikaondolewa ikiwa itakiuka taratibu hizo za utoaji huduma, na pengine ningekuwa na muda ningekueleza juu ya hizo taratibu za utoa huduma. Lakini pia video inaweza ikaondolewa kwa kigezo hiki, includes copyrighted content. Ni kwamba pengine video ndani yake ilikuwa na copyright content ambayo ni hatimiliki ya mtu. Video ikiwa na hatimiliki ya mtu inaweza kuondolewa muda wowote, wakati wowote, na isiendelee kutumika na isiendelee kuonekana ikiwa na hakimiliki ya mtu mwingine. Lakini pia video inaweza ikaondolewa katika mtandao wa YouTube ikiwa kuna kitu kinaitwa video takedown, kwamba mtu ambaye kitu kilichotumika ndani ya video yake ni ya kimiliki yake, hivyo ana uwezo wa kuomba YouTube waweze kuiondoa ile video na kuirudisha, kuitoa kabisa kwenye mtandao, ili yule mwenye akimiliki aidha alipwe ndo video irudi kwenye mtandao, au asipolipwa basi ibaki vile vile, au kile kipande ambacho ni ya kimiliki yake iweze kuondolewa. Lakini kwa upande wa video ya Diamond Platnumz, nimejaribu kuangalia hapa, kuiassess kabisa kitaalam, nimeona kwamba Shusha haikuwa na copyright ya wahusika kwanza, kwamba Diamond Platnumz nyimbo zake huwa zina copyright, nyimbo hii na ambazo basis yake huwa ni South Africa mara nyingi. Haikuwa na copyright kabisa, ilikuwa haina hakimiliki kutoka WCB, kwa sababu huwa unakuta pale imeandikwa dash dash on behalf of WCB au Wasafi Records. Sasa haikuwa na hakimiliki hiyo. Lakini pia kwa nafasi ya pili ni kwamba nyimbo hii haikuwa na hakimiliki ya mtu mwingine, haikuwa na hakimiliki ya mtu mwingine, hivyo haikuwa na sababu ya nyimbo hiyo kuzuiliwa. Lakini nimejaribu kueleza hapa ni vitu gani ambavyo vimesababisha nyimbo hii kuondolewa, ambapo ni monetization, more editing na extra things. Ndio vitu kama hivyo ambavyo vimeweza kutokea kama unavyoweza kuona hapo.